Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi nawakaribisha tena katika kipindi cha mjadala wa lesoni mtandaoni katika siku ya Jumatano. Nadhani tumepata vitu vingi sana kwenye mjadala wa lesoni wiki hii wenye kichwa cha somo kinachosema siku katika huduma ya Yesu. Tumeona wito wa wanafunzi Jumapili Yesu alivyokuwa akiwaita, lakini huduma ya ibada isiyosahaulika, tukaona huduma zaidi siku ya Sabato na vile ambavyo mwandishi Marko ameyasimulia vizuri yakiwa yanalenga kutuvuta karibu na Yesu. Tumeona Yesu alivyotenda kazi na vile ambavyo amewasaidia wenye mahitaji. Lakini siku ya leo tutaona siri ya huduma ya Yesu. Tumeona Yesu amefanya miujiza mingi alipofika kwa kina Petro, lakini mwenye ukoma tutamuona pia. Lakini tumeona nini siri iliyokuwepo pale. Na kwa kuanza kabisa niombe kaka Julius utuongoze katika fungu la Marko 1 mstari wa 35 mpaka 39.
Marko 1:35 hadi 39. Neno la Mungu linasema, kesho yake kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faragha kusali. Simoni na wenzake wakaenda kumfuata. Walipomwona wakamwambia, kila mtu anakutafuta. Yesu akawaambia, twendeni katika miji mingine ya jirani nikahubiri huko pia, maana nimekuja kwa sababu hiyo. Basi akaenda kila mahali huko Galilaya akihubiri katika masinagogi na kufukuza pepo.
Naam, kaka Praygod.
Naam.
Ni masomo gani unapata katika mafungu haya ambayo tumeweza kuyasoma hapa?
Kuna masomo kadhaa ukifanya reference na kile tunachojifunza wiki hii, siku katika maisha ya Kristo.
Siri ya huduma.
Siku katika maisha ya Kristo kwa maana ya somo la wiki nzima, lakini siri ya utume wa Kristo, unaona kuna vitu kadhaa hapo. Jambo la kwanza, hata alfajiri na mapema sana akaondoka. Mimi ninasoma kutoka Union Version. Hata alfajiri na mapema akaondoka. Kwanza siku ya Yesu inaanza mapema, alfajiri. Lakini inaanzaje? Akaenda mahali pa faragha akaomba. Na utagundua kwamba hii ni tabia ambayo Yesu hakuianza tu kwenye utu uzima. Desire of Ages inasema tangu utoto wake alikuwa akiondoka alfajiri na mapema anaenda sehemu kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tunaona siri ya mission ya Yesu, kwanza maombi alfajiri na mapema. Lakini kuna jambo lingine hapa linalotokea, anasema wanafunzi wake wanaenda wanamwambia watu wote wanafanya nini?
Wanakutafuta.
Wanakutafuta, si ndio? Ni kana kwamba there is success here. Kuna mafanikio hapa tayari, kuna kitu kimepandwa hapa na kuna hamu ya watu kuendelea kuwa pale. Lakini Yesu anasemaje? Niende na vijiji vingine.
Vingine.
Siri nyingine ya mafanikio ya Yesu katika utume wake ni kutokuridhika na matunda yanayoonekana. As long as there is still a field, bado kuna kazi ya kufanyika. Kwa kadri ambavyo kuna eneo la wazi katika shamba la Bwana ambalo linaonekana la kufanyiwa kazi, hatupaswi kuridhika na mafanikio katika eneo moja. Mfano mzuri, juzi juzi hapa Rwanda wamebatiza watu wengi sana. Ni ubatizo ambao umeweka historia katika rekodi ya Waadventista tangu kanisa limeanza.
Naam.
Thousands of people. Lakini je, turidhike na Rwanda wakati kuna Saudi Arabia ambako hakuna watu kabisa? Kwa siri ya mafanikio ni kutokuridhika. Siri ya mafanikio katika utume wa Yesu ni kutokuridhika na mafanikio ya katika sehemu moja. Nikitaka kukazia kwenye eneo la maombi, Ellen White kwenye Great Controversy ukurasa wa 530 aya ya kwanza pale anasema no man is safe for a day or an hour without prayer. Kwa Yesu alijua kwamba ninaenda kukutana na majeshi ya shetani ana kwa ana. There is no way I'm safe without prayer. Hiyo ni
Asante, asante sana. Nadhani anatupa mwanga mzuri wa kile kinachotajwa hapa. Tunaona maombi yakitajwa kama mwanzo wa siku ya Yesu. Wewe siku yako unaanzaje? Karibu Bwana Julius, unapata nini katika hii tafakari ya Marko 1:35 mpaka 39.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza kwa kweli hili somo la leo limenitafakarisha sana, kwa sababu Yesu anafanya kazi na anafanikiwa sana, lakini wale pia ambao wamejifunza kwake mitume, ukiangalia huduma yao walivyokuwa wanafanya, wanafanikiwa sana. Ukiangalia Petro anapita tu, kivuli chake kinawaponya wagonjwa. Alafu kuna wakati leso yake ilichukuliwa, watu wakaenda wakaekewa wagonjwa wakapona.
Nani unamaanisha Paulo?
Paulo, okay, yeah.
Yes.
Kuna wakati mitume hawa walifufua wafu. Paulo alikuwa anahubiri sehemu fulani, Eutiko yule kijana alianguka gorofani akafariki, lakini Paulo akamwombea akafufuka. Lakini pia Petro anamfufua Dorcas. Ni mambo ambayo yanaonekana hawa watu kuna siri fulani hivi, huduma yao kwa nini inafanikiwa, imenifanya nifikiri kidogo. Lakini kuna siri ambayo mwalimu ameizungumza hapa, labda tu nikazie. Ukisoma Marko sura ya 9 na aya ya 29, wanafunzi wanakutana na shida. Pepo amekataa kutoka, wanamkemea tena kwa jina la Yesu, lakini hataki kutoka. Wanafunzi wanamuuliza, ukisoma aya 28 hapo, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa pepo? Lakini Yesu anawajibu kwamba namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwamba kumbe kuna yani ijapokuwa hatuwezi tukaelewa, lakini kufunga na kuomba kuna nguvu. Tukisoma katika kitabu cha Matendo, ukisoma Matendo 12, ukisoma aya ya 5 hadi ya 6, tunaona kanisa linaomba. Na baada ya kanisa kuomba, Petro anaachiwa gerezani na anatolewa na malaika. Malaika anaenda anamwamsha, amka, anamtoa wakati vifungo bado milango imefungwa, anamtoa. Kumbe kanisa lisingeomba asingetolewa. Lakini pia kanisa linaomba wakati ukisoma Matendo 13, kanisa linaomba alafu wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema, nitengeeni Barnaba na Sauli. Kumbe wasingefunga na kuomba, pia wasingesikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kanisa linaomba wapate nguvu ya kuhubiri neno la Mungu. Ukisoma Matendo sura ya 4 kuanzia 23 hapo hadi 31, ili wapate nguvu na Mungu atende hayo mambo yote ambayo yanatendeka, hizo ishara zote. Waliomba na kufunga, ndipo hayo mambo yakatendeka.
Asante sana Bwana Julius. Nadhani ametupeleka kwenye tafakari ya kina sana ya kile maombi yanafanya kwenye maisha yetu, akitolea mfano thabiti kwenye maandiko matakatifu. Kuna swali jingine ya tafakari hapa. Ukisoma Luka 6 mstari wa 12, niombe tu tusomee hapo. Luka 6 mstari wa 12.
Luka 6:12 imeandikwa, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Hili linatufundisha nini kuhusu maisha ya Yesu ya maombi? Karibu brother, lakini niombe pia utarejelea na sehemu ile ya uhusiano na maisha yetu ya Wakristo wa siku hizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi wala sitakuwa mbali na watangulizi wangu mwalimu. Hakuna namna. Nafikiri naomba ni tafsiri hii ya Great Controversy kwamba hakuna namna binadamu, si ndio? Muumini basi, sawa, muamini atakuwa salama kwa saa, kwa siku bila ufanyaji, Bila maombi.
Bila maombi.
Yesu alijua hii, si ndio? Na anaibebelea kama siri kubwa kwamba bila maombi I can't do anything, siwezi fanya chochote bila maombi, iwe kwa kutafuta faraja, iwe kwa kutafuta nguvu, iwe kwa kufanya nini, kwa kuanza chochote. Alianza kwa nini? Alianza kwa maombi. Kwa hiyo kama ambavyo Luka anasema, lakini hata leo Wakristo leo Ambao tunaishi katika pambano ambalo mimi naliita ni kali. Mambo ya leo ni makubwa na ni magumu sana. Si ndio? Tunawezaje? Sisi sio Kristo, si ndio? Sisi ni binadamu dhaifu tena sana, si ndio? Sisi wadhaifu. Kama Kristo mwenye nguvu aliweza kuishi kwa kutegemea maombi, sio? Sisi dhaifu tunawezaje kuishi bila kutegemea maombi? Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunahitaji usalama katika maombi. Tunahitaji kuomba kwa nguvu, kwa nguvu. Kwa kuhitimisha kidogo, kuna wakati tunaomba mpaka tunazoea maombi. Kuna wakati tunaomba mpaka tunazoea maombi. Maombi hatufai kuyazoea. Tunafaa kumaanisha kila wakati tunapoenda katika goti, kumaanisha kile ambacho tuna. Kuna rafiki yangu mmoja, kwa kuhitimisha dakika chache, yeye alikuwa ana maombi ameandika kabisa ukutani. Yeye akifika chumbani anamwambia Mungu, hebu tazama pale. Alafu analala. Basi Bwana atubariki, amin.
Amen.
Asante kaka kwa mchango mzuri huo. Na ndivyo tunavyohitimisha mjadala wetu wa lesoni siku hii ya leo, na nilikuwa na kaka hapa kwa jina la Lucas,
Lucas,
Julius.
mwenyekiti Boniface, karibu.
Julius.
Longo Brigade.
Very good long. Basi nikukaribishe tena kwa siku ya kesho. Kuna namba zinapita kwa kiambaza hapo kwa ajili ya maswali, maombi, lakini unaweza ukatuma komenti yako hapo, ukaweka maswali, ukaweka maoni, tunaweza tukayaona hapo. Barikiwa unapoendelea kutufuatilia, na tunapohitimisha, kaka Lucas tuongoze kwa ombi.
basi tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa maneno haya. Siri hizi tunazitamani, na kwa sababu ni siri na umeamua kutuambia, basi tusaidie pia tuweze kuziishi hizi siri. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amin.
Amen.